Dada, sasa mbona umenyamaza? Sema basi, uko wapi?
Rudi kalale shangazi. Ina maana we mjinga. Mimi ninakutafuta niende nikakukabidhi, kumbe umeenda kuzurura.
Mbona Rosari hana? Na Biblia ile kule. Kwani wana nini? Sio kweli. Mimi siwezi kushindwa. Acha nijaribu tena. Wewe, naona unacheza na akili yangu. Sasa acha nikue kwa mikono yangu mwenyewe. Kukua kichawi simeshindikana, acha nikunyonge.
Au kosa langu mimi ni kukupa uhuru ili uende ukajitafutie chakula. Ndio unajiamulia unachokitaka, si ndio? Na kwenye nyumba yangu mimi umeanza kutengeneza taharuki kwa yule binti mdogo. Na hiyo yote ni kwa sababu ya ujinga wako wewe wa kujionyesha. Sasa nisikilize. Leo umenifelisha, ila kesho nitakupeleka. Na kingine, ili usitengeneze taharuki kwa shangazi Chiriko, nitakukata huo ulimi wako ili uache kumuitaita, kwa sababu una kielele sana. Rudi. Rudi ndani kwako. Mwasi, mwasi, huwezi kuwa malkia, lazima niwe mimi.
Ili panga na ili shoka ndo mtaji wangu. Maisha yangu ni magumu sana, ni magumu zaidi ya magumu. Sasa hivi ni asubuhi, inatakiwa niende kazini kwangu. Nichukue panga na ili shoka, niende porini nikakate kuni za kuuza.
Kijana. Naona umekaa. Ni asubuhi sasa. Vipi lakini salama?
Salama.
Sasa sikia. Mimi hapa nimekufuata ili tukafuate ile pesa yetu. Sawa? Alafu kingine, kumbuka yule dada alitupatia kazi. Sasa sikia.
Tukitoka kufuata pesa inatakiwa tukafanye kazi yake kwa usalama wetu. Si unajua yule dada ni katili. Asije akatufanya fya. Sawa sawa.
Sawa Nyangdo. Mimi nilikuwa najiandaa hapa ili niende porini. So twende tukapitia hiyo pesa, afu mimi baadaye nitaenda kazini kwangu.
Shikamoo wifi.
Marahaba, umeamkaje?
Salama.
Wifi, habari ya asubuhi.
Salama wifi, umeamkaje?
Mimi niko poa, namshukuru Mungu, nimeamka salama.
Sawa. Hivi wifi, usiku Esther kuja kukufanyia vurugu?
Hapana wifi yangu, hajanisumbua. Huenda alikuwa amekusudia kuja kunisumbua, lakini kwa bahati nzuri nilikuwa nimefunga mlango.
Okay. Na wewe?
Hapana wifi, mimi sijasumbuliwa na mtu yeyote. Kuhusu hilo wala hata usijali. Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi.
Sawa mawifi zangu. Kwa kuwa sasa hivi ni asubuhi, ngoja sisi tugawane majukumu ya kazi. Wewe utafanya usafi kwenye vyumba vyenu na chumba cha Esther usikifanyie usafi. Atafanya mwenyewe akishaamka. Utafanya usafi kwenye vyumba vyenu na hapa sebuleni. Sawa? Alafu wewe utaongozana na mimi jikoni ukaoshe vile vyombo vya usiku. Alafu huyu aliyeendelea kulala atafanya usafi kwenye chumba chake mwenyewe pamoja na usafi wa mazingira ya nje.
Sasa hivi nimekuelewa. Mimi nitafanya kazi kama ulivyoelekeza.
Sawa wifi.
Eliza? Eliza? Wewe? Eliza?
Ina maana huyu leo kalala mlango wazi. Alafu sio kawaida yake kabisa kulala hadi muda huu. Okay. Eliza. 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 Wewe. Rosari iko wapi?
Rosari nililala nayo.
Sasa kama umelala nayo iko wapi sasa? Mbona siioni?
Vijana.
Naam.
Hali?
Salama.
Oh, nyama.
Nyama sana.
Vijana. Nadhani wote mliona jana tulikuwa na siku mbaya sana. Lakini sio mbaya, Mungu alitusaidia tukaivuka. Sema mimi nilikuwa natoka kwa mama Mza pale kupata visupu nini. Nikaona nipite nisalimie washikaji wangu, mara najua mnakuaga wote. Kwa sio mbaya, fanyeni kazi zenu, baadaye mkimaliza mje kwangu pale mchukue pesa yenu, kila mtu afe kivyake. Mimi niko hapo tu.
Nadhani umemsikia. Sasa tukafuate ile yetu, alafu tukafanye ile kazi.
Sawa.
Sawa.
Nisikilize wewe. Kuwa makini. Usije ukarudia kuivua tena hiyo rozari. Sawa. Mwangalie ndugu yako sasa. Nahisi limekuta jambo kwa kuwa ulikuwa nayo rozari. Sasa basi, umakini unahitajika. Usivue mdogo wangu. Leo ungekuwa hauna hiyo rozari, ungekufa wewe. Kuwa nayo makini.
Kaka, dada amekufa.
Hajafa huyu. Ngoja nimwamshe. Tulia wewe. Una baba nini sasa? Dada, siku zote waga nakwambia ubadilike, lakini ubadiliki. Ona sasa, ili tukio lingetokea sehemu nyingine tofauti na humu ndani, au tukakwama kwa jirani, tungeweka wapi sura zetu? Hebu niambie. Badilika ndugu yangu, uchawi hauna faida yoyote. Mbona hutaki kuwa mwelewa dada yangu? Una nini wewe?
Hivi we mtoto, unanichukuliaje humu ndani? Au unadhani haya mafunzo ninayokupa hapa kuna wazazi wako watakuja kunilipa? Nisikize nikwambie wewe. Mimi sio unavyonifikiria. Nitakuja nikuue niende sero. Alafu umeshindwa kujiongeza. Sasa basi, humu ndani nitakupiga mpaka akili yako itakuja. Hivi kila siku mimi nakuelekeza, niwe nakuelekeza na kuelekeza na kuelekeza. Wewe ni nani? Wewe ni nani nakuuliza? Sasa nikwambie kitu kijana. Kama umeshindwa kuishi ndani mwangu, uondoke. Maana mimi nilikusaidia tu. Lakini msaada wangu naona umekuwa kama vile matatizo. Yaani unamtesa mtu ndani mwake. Hivi unajikuta nani wewe? Mimi umeniweka kwa alamu yako, si ndio? Naongea na wewe, umeniweka kwa alamu yako?
Wifi, kwa kuwa chakula cha mume wangu kipo kinatokota jikoni, naomba tupige stori kidogo.
Sawa wifi, nakusikiliza.
Wifi, natamani sana kujua jina lako, maana toka umefika mimi nakuonaona tu. Halafu kakako alikutoa wapi? Maana kipindi amekuleta hapa nyumbani ulikuwa umezimia, hujielewi kabisa. Kwani ni kitu gani kilikukuta wewe?
Wifi, wala usijali kuhusu jina langu, mimi naitwa Ngolo. Lakini kuhusu kilichonikuta siku ile ni historia ngumu kidogo.
Sikiliza, huyo ameenda. Sasa basi, rozari ndio kitu muhimu sana kwetu sisi. Umenielewa?
Kuwa makini, usije ukaiacha na usije ukaitoa shingoni kwako. Unajua Eliza, dada amezamilia kabisa kutuua sisi, na ulinzi wetu kwa sasa ni hicho nilichokupatia.
Oh, naona bado mna mpango yenu. Mnawaza jinsi ya kuniua mmiliki hizi nyumba, si ndio? Au mnawaza mtampata wapi dalali wa kumuuzia? Lakini sawa, wewe Choko, endelea kabisa kupiga umbea na huyo nguruwe mwenzio.
Sasa nisikilize. Hayo magodoro unayoyachezea, kuanzia leo utaanza kulala chini. Hautarudia kulala kwenye magodoro yangu tena. Tunaelewana?
Lakini dada, mimi mwenyewe sijui ugonjwa nimeutoa wapi. Naomba unisamehe, nitajitahidi kuacha.
Ni ugonjwa. Nimesha kusamehe mara ngapi? Mara ngapi nimekusamehe? Lakini baada hata ya kukusamehe hakuna kitu kilichobadilika. Bado ni yale yale, nikupige ndo tuishi humu ndani. Hivi unajichukuliaje wewe? Au unajiona bado ni mtoto mdogo? Sasa nisikilize kwa makini. Nimekuletea nguo. Zile nguo utakuwa unavaa. Nisije kuona umevaa hiki kitenge tena. Tunaelewana? Ndione.
Lakini nikisema nielezee tutaingiwa na huzuni wifi yangu, na bado ni
Mtu aliyofanya usafi leo kwenye hii nyumba atarudia tena kwenda kufanya usafi chumbani kwangu. Maana naona kwenye hii nyumba mnataka kunipanda sana kichwani.
Wifi, na wasiwasi na huyu binti na huko anakoenda ni kwenye chakula cha mume wangu. Ngoja niende, tutapiga stori baadaye.
Naondoka. Kaa ukijua kuwa vyombo ni vichafu, ndani hapajadikiwa. Halafu sasa nikirudi naomba nikute chakula kimeiva. Ukimaliza kupiga umbea na huyo nguruwe, kafanye kazi zangu. Na wewe si unampa kiburi ndugu yako? Sawa. Nikikuta kazi zangu hazijafanyika, mtashirikiana wewe na huyo mpuzi mwenzio.
Eliza, usiogope mdogo wangu. Hii vita tutashinda. Na tutashinda kwa ushindi mkubwa sana, kwa maana Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake.
Kaka, naomba unisamehe sana kwa makosa niliyoyafanya, na pia sitarudia tena kuvaa rozari hadi dada atakapobadilika.
Sawa mdogo wangu mwelewa. Mimi nipo nje. Basi na wewe inuka sasa ukafanye kazi ulizoelekezwa na dada.
Ina maana nyewe wapuuzi, nimewapa kazi yangu mmeshindwa kuifanya, Alafu mpapa mmekaa mkipanga ratiba zenu, si ndio? Naomba mnisikize kwa makini na mtege hayo masikio yenu kuisikia hii sauti. Mnakumbuka niliwaahidi nini? Mnakumbuka? Sasa basi, acha niwape elimu ndogo ili mjue kumbe nina uwezo wa kufanya hicho waahidi. Unakimbia kwenda wapi? Nakuuliza, unakimbia kwenda wapi? Naomba unisikilize. Wewe ndio ulikuwa namba moja kukubali kuwa utafanya kazi yangu. Alafu leo hii umejisahaulisha, unajifanya uko busy na mambo yako, si ndio? Hili ni funzo tu. Siku nyingine nitafanya ukweli. Ninaweza kumbadilisha siku nyingine na nikamwacha hivyo hivyo na nisimbadilishe kuwa mwanadamu.
Wewe, ni nani kakwambia uchukue kitenge chako kichafu ukakiweke kwenye nguo zangu safi? Unataka kunizoea? Alafu naongea na wewe unanikodolea mimacho. Umeninyamazia eh? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Uzi mkubwa wewe. Hii nyumba kunipiga sasa hivi ni dada yako tu. Sio wewe kidagaa kidogo. Yaani sasa hivi nitakupiga hadi mashavu yatakuisha.
Ina maana unajua kunaendelea kunipiga. Ngoja nikikusema kwa dada yuko ndani.
Hebu toka hapa. Kalilie huko. Toka basi.
Lakini kwa siku ya leo acha nimrudishe kwenye umbo lake la kibinadamu ili mkaifanye kazi yangu. Sasa nauliza kwa mara nyingine, kazi yangu mtafanya au hamtofanya?
Tutafanya.
Tutafanya.
Sawa. Kuanzia muda huu naombeni kazi yangu ianze kufanyika. Tunaelewana?
Sasa sikia Bosco. Nafikiri umejionea wewe mwenyewe. Sasa tukafanya kazi ya watu. Vinginevyo unageuza tena kuwa chura kwa mara ya pili. So umeona wewe mwenyewe? Tukafanye kazi.
Sawa. Ngoja nikaingize vifaa.
Narudia kwa mara ya mwisho. Ni nani aliyofanya usafi humu ndani? Nasemaje? Aliyofanya usafi leo humu ndani ajitokeze tu mwenyewe haraka akafanya usafi chumbani kwangu. La sivyo, nitakuja nikate mtu shingo humu ndani.
Ni mimi hapa ndo niliyefanya usafi. Unasemaje?
Oh, kwa unataka ujue nilikuwa nataka kusemaje? Ndio hiki nilichokuwa nataka kukisema. Siwe ni jeuri sana. Sasa nitakupiga paka hayo mashavu yatakuisha. Sasa wewe bonge, sikiliza. Mimi ni mke mdogo kwenye hii nyumba. Kwa hiyo basi, kazi zote zinazohusika na chumba changu mwe mnazifanya nyinyi.
Mimi ni mdogo wake na wifi yako. Kwa hiyo mimi ni mke mdogo wa kaka yako. Unatakiwa uniheshimu pia unisikilize.
Hivi ni masikio yangu ndio yamesikia vibaya au ulichokisema ni cha kweli? Hebu rudia. Kwa hiyo kumbe mume wangu hapa ndani kwa wanawake wawili, si ndio? Wewe kumbe una kiburi eh? Kumbe unadharau eh? Yaani mimi nakuuliza na unanijibu kweli.
Hii sehemu ndipo alipodondokea shangazi yake Chaudele siku ya kwanza anamuua. Sasa basi, natakiwa kuchota mchanga wa hapa. Baada ya hapo, niende kwenye kaburi la shangazi yake Chaudele ili niweze kutegua mtego wangu. Mimi ndo natakiwa kukalia kiti kwa sababu kafara zangu zimechelewa. Inabidi na yeye nimkwamishe ili mimi niwahi kutoa kafara nikikalia kile kiti.
Mwasi, wewe ni adui yangu, na kama wewe ni adui yangu, basi jua tutaweza kukaa kiti kimoja kamwe. Sikiliza, unachotaka kukifanya achana nacho mara moja. Mwasi, siri ya ushindi ni kutoa kafara na sio kuja kuzuia kafara yangu. Ninakuomba kwa busara, achana na huu mpango. Nenda katoe kafara, tutakutana kwenye ushindi.
Chaudele, naomba unisikilize kwa umakini. Huu mchanga siweki na siuachi. Mimi hapa ni lazima nikalie kiti cha umalikia. Na kingine Chaudele, usijisahaulishe kuwa mimi na wewe tuliwahi kushirikiana huko nyuma. Kuna kitu tulikifanya. Unasahau we? Unasahau kuwa mimi na wewe tulimuua Meshaki. Sasa basi, kama sio ndoto au mawazo, mama umekwisha. Meshaki yupo na anaonekana. Kwa hili siwezi hata kuhusika, utalimaliza mwenyewe.
Yaani ulale mwenyewe uchelewe kuamka afu utarajie kuna mtu anakufanyia usafi. Wifi, kuna kitu kakufanyia huyu?
Kanipiga.
Kakupiga eh? Mrudishie.
Halafu kingine, unavyoniona mimi ni moto Chaudele. Mimi huwa naunguza kila kitu kinachokuja mbele yangu. Sasa basi, kaa ukijua kuwa unacheza na moto, tena moto mkali, huwezi kunifanya chochote. Mchanga nitaondoka nao, na hilo tego la kwenye kaburi tena nilitegue mimi mwenyewe.
Mwasi, usiniwekee hofu moyoni kwa kigezo cha Meshaki. Meshaki ameshakufa na mifupa yake imeshaoza. Yule tulimuua, shangazi yangu mimi nilimuua na tulishirikiana na wewe. Kwa hiyo hawezi kurudi kamwe.
Moyo.
Umebeba maumivu.
Moyo.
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 Siri.
Maumivu.
Husda. Chuki. Moyo.
Usihukumu uso.
Uogope moyo. Moyo.
Moyo.